Tutaonana inshallah.
املأ فؤادك، املأ فؤادك بالغرام لأحمد، فغرام أحمد رفعة وضياء. إن كان رب العالمين أحبه فالحب فيه فريضة ورضاء، فمحبة المختار نور قلوبنا، وبها تنار دروبنا الظلماء. شرف لقلبك أن يحب محمدا، فهو الطبيب لقلبنا ودواء. يا عاشقين تمتعوا في حبه، صدق المحبة للقلوب صفاء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وآل Muhammad، كما صليت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله، جلسة مباركة، جلسة صفاء، جلسة محبة. Ni jalsa ambayo kwamba tumeketi ndani yake kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii kukutana tu pamoja na ikhwa mubarakin kama nyinyi ni neema. Si sahali mtu kwa kukusanyisha waliotoka mbali mbali, lakini wamekusanyika kwa ajili ya Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Liqa'ul ikhwan ni kitu muhimu sana, na watu kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu muhimu sana. Watu wakipendana hapa, wakifika kesho siku ya Kiyama watapatiwa manabir min nur, mimbari za nuri, za nur, mwangaza utakuwa kwenye mwangaza kesho siku ya Kiyama, mpaka al-anbiya wa shuhada wataona ajabu, mbona wamekuwa wana nuru zaidi hawa? Kwa nini? Almutahabuna fillah ala manabira min nur yaghbituhum al-anbiya washuhada. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna min ibadillahi la unasan ma hum bianbiya wala shuhada, kuna watu si maanbiya wala si mashuhada, yaghbituhum al-anbiya washuhada bimakanihim min Allah azza wa jalla. Mitume, anbiya, ashuhada wataona ajabu zile position zao kesho siku ya Kiyama. Si anbiya wala si shuhada, ni binadamu, mimi na wewe tu. Mpaka masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, tukhbiruna man hum, tupatie habari ya Rasulullah, ni watu gani hao? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akiwaambia masahaba zake, hum qaumun tahabbu bi ruhillah ala ghairi arhamin bainahum wala amwalin yataatawnaha. Hawa ni watu wamependana tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawapatiani pesa, hawapatiani kitu chochote, hakuna biashara mzuri katika hao ila ni kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha fawallahi inna wujuhahum la nur, maso yao yatakuwa kuna nuru ndani yake kesho siku ya Kiyama. Wa innahum la ala nur, watakuwa wako kwenye nuru kesho siku ya Kiyama. Mungu atufanye inshallah. La yakhafuna idha khafa an-nas, watu kama hawa hawaogopi, watu wote wakiogopa wao hawaogopi. Wala yahzanun idha hazana an-nas, wala hawataona huzni kesho siku ya Kiyama kiwa watu wamehuzunika. Hapa Sheikh Hamza ametueleza kwamba wewe ni Muislamu, ujifananishe na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uwe una fakhri kwa wewe umesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uislamu hakuna mfano wake. Waraditu lakumul islama dina waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu. Ukitembea, ukiona uko kazini kwako, ukiwa uko popote, wewe ni mumathil islami, wamathilisha dini yako ya Kiislamu. Ukikata nyele namna fulani, ukivaa nguo namna fulani namna fulani, wewe wajifananisha na mtu ambaye kwamba hata hakujui. Lakini sisi tumeambiwa fananisha na nani? Mujifananisha na nani? Na Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal akhir.
Ikiwa wewe wataraji kesho siku ya Kiyama, wataraji kesho siku ya Kiyama, wamtaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jifananishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wewe ukikata nywele namna fulani ama ukivaa nguo fulani ama msichana akiwacha hijabu akitosikia maneno ya babake na mamake, yule yomjua? Mimi nikisupport Manchester United ama Manchester City ama kitu fulani, mimi nikisupport wale wanijua? Hawakujui maskini. Wewe wapigana na ndugu yako, mimi ni timu yangu, ile ni timu ya yule. Yule hata hana habari na wewe, yule hata hana habari na wewe, hupati credit yote. Lakini wewe ukisoma sali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, credit ya kuingilia saa zote, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala wasallam, kuna credit wewe, sio? Man salla alayya salatan wahidan sallallahu alayhi biha ashra, mara 10. Wewe umsalia mara moja tu, wewe wasalia mara 10. Lakini usupport wewe dakika 90, angalia Manchester United na dakika 90 zingine Manchester City, utoke kesha wewe hukupata chochote, bali umeteta na ndugu yako, umeteta na mtu fulani na mtu fulani, hata mzungu hata habari na wewe hana, sio? Sasa kwa nini wawacha kitu cha faida waingia katika hasara, sio? Fungua macho yako, angalia tu, mimi kitu ikiwa kuna faida ndani yake haina tabu nikifanya, kama si dhambi sana. Lakini ikiwa kitu sina faida nacho kabisa, wala yule mtu hata hanipatii mimi, anitumie mpesa kitu fulani, mimi namsapoti tu. Namsapoti kwa nini? Una faida gani? Sio? Iftakhiru bilislam, nahnu fi rawhin wa raha wa sururin wa istiraha, ni'matu lislami aghla ni'matun halat bisaha. Hakuna neema kama neema ya Kiislamu kabisa. Waraditu lakum lislama dina, Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatuambia. Kwa hivyo tufanye ni bidii, tushikamane tu na dini yetu vizuri. Ukitaka haja peleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa una shida peleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa una kurba peleka kwa Mwenyezi Mungu na msalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo tutapata fauza ya dunia na tutapata fauza ya akhira. Wassalamu.